Chini yake yupo KMC mwenye alama 33.
Nyuma yake iko nani?
Unaona?
Yeye ana alama ngapi Coastal?
Alafu chini yake pia kuna Tanzania Prisons ambaye yeye ameshinda akiwa na alama 32.
Achana huko chini, achana kwanza na huko chini.
Msimu ukimalizika hapo.
Kwanza Coast yuko nafasi ya 4.
Yes.
Manake anachotaka kufanya ni kumaintain msimu amalize hapo hapo nafasi
Muendeleza.
Hapo hapo alipo.
ya 4. Kwa sababu timu ambazo zina uwezo wa kuchukua ubingwa wa FA ni timu ambazo ziko juu yake, ambao ni Azam FC na Young Africans.
Yeah. Na Young Africans.
Sawa? Manake yeye ni kumaliza nafasi ya 4. Kwa hiyo ukikataa kwamba ni unrealistic ni wewe.
Lakini sasa hivi hizi ndo kwa sababu kuna wapinzani wengine hivi, kwani shughuli ndo imeishia?
Lakini kwa hata kama lakini si possibility.
Yaani hujaelewa. Yaani maana yake kwa mfano sisi tunapiga hesabu. Msimu umeisha hapo. Coastal nafasi ngapi?
Nafasi ya 4.
Sasa wanafanya kwenda
Amefuzu.
Mipango kwa inaonekana inawezekana kabisa hapa.
kimataifa. Ndio maana nasema wewe ukisema ni unrealistic ni wewe, lakini akimaliza nafasi ya 4, yeye maombi yake, dua yake ni moja tu. Either bingwa FA awe Azam au awe Yanga, basi
Au Yanga. Hapo sawa.
Na hapo Musa ujue, Musa umemchokoza mtu kutokea Tanga unajua.
ashamaliza kazi.
Nimeakanyaga. Yes.
Oh, unasema Coast haiwezi shiriki mashindano ya kimataifa? Nani kasema?
Sasa Alex Ngereza nilikuwa najaribu kukitazama ni kwamba kwa sababu michezo hii ambayo imepigwa jana ya ligi.
Alafu ukumbuke Azam Coast hana mechi na timu kubwa Si ndio?
Anamaliza na timu zinazofanana naye.
Kwenye mechi zake ambazo zimebaki. Kwa hiyo uwezekano wa kupambana upo.
Kwa hiyo upo na
Ingawa hii naona alama 1 kwa Simba, alama 2 kwa Prisons. Anyways, tutasubiri kuona kile ambacho kitajitokeza mwisho wa msimu kwa sababu anatakiwa kupambana kusalia.
haijalishi.
Msako wa Bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.